Baada ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuagiza kwamba binti Niffer ambaye ni mfanyabiashara huyu mdogo na mjasiriamali ambaye huwa anafanya biashara za vipodozi maarufu kama Niffer kukamatwa kutokana na kuchangisha watu fedha alizodai kwamba zinaenda kuwasaidia watu ambao wamepatwa na madhila ya janga la kuangukiwa au kufunikwa na kifusi cha ghorofa pale Kariakoo, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanafanya zoezi la uokoaji, na akaeleza kwamba Niffer amechangisha zaidi ya milioni 37 na waziri mkuu kuagiza kwamba akamatwe. Kumekuwa kuna mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengine wakihisi huenda ameonewa ama hajaonewa. Kiuhalisia katika hili Niffer kibinadamu anaweza kuwa alikuwa yuko sahihi kama dhamira yake ilikuwa ni njema, lakini kwa mujibu wa sheria, zamani ilikuwepo ni rahisi kwa mtu yoyote kuchangisha fedha kisha akazikusanya na kukabidhi kwa mhanga au mhitaji, kama ambavyo iliwahi kufanyika kwenye ajali like Vincent kule Arusha, lakini kule Bukoba kwenye tetemeko la ardhi ambalo kuna baadhi ya shule zilifunikwa na upepo mkubwa na kuezuliwa, lakini pia baadhi ya makazi ya watu yaliathirika kule Same kutokana na maporomoko. Lakini sheria imetungwa ambayo inaeleza kanuni na taratibu za kuchangisha michango yoyote ya majanga na maafa, huku pia hata michango pia ya watu wakiwa na uhitaji ni lazima ihalalishwe na ofisi inayoratibu majanga na maafa. Kwa level ya wilaya ni ofisi za mkuu wa wilaya, kwa level ya mkoa ni ofisi ya mkoa, na kwa level ya taifa ni ofisi ya waziri mkuu ambayo huwa ina kitengo cha majanga na uokoaji. Sasa Niffer kuchangisha kwake imekuwa ni kama ambavyo yeye alieleza kwamba alianza kuchangisha kama utani, ndani ya dakika 20 akapata milioni 30 akaendelea. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hakufuata taratibu zozote, japo tu alipata huo mwamko wa kusema nifanye kitu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na kisheria nia njema haitafsiriwi kwa kuielezea, au dhamira njema haitafsiriwi kwa kujitetea bila kuwa na ushahidi. Japo dhamira njema au dhamira ndo kitu ambacho kinaisaidia pia mahakama kutoa hukumu zake. Kwa hiyo Niffer katika hili anaweza akakutwa na kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, na atakuwa na jukumu la kwenda mahakamani kuthibitisha kwamba hajapata fedha hizo kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo katika uhalisia wa kawaida Niffer anaweza akakutwa na shtaka la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kwa sababu sheria inaeleza kwamba kuna mfuko wa maafa ambao una akaunti namba ambao uko chini ya ofisi ya waziri mkuu ambayo huwa inaratibu michango yoyote kwa ajili ya majanga. Lakini pia Niffer katika hili anaweza kujikuta amekutwa na hatia ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa sababu hakuidentify kwamba hizo fedha anaenda kumpa nani hasa katika wale ambao wamekutwa na majanga hayo. Kwa hiyo ni vigumu kuchomoka katika hili kwa sababu kubwa mbili. Cha kwanza, alitumia mtandao wake wa kijamii maarufu wa Instagram kuhamasisha watu wamtumie fedha, na kila miamala ilipokuwa ikiingia alikuwa anaposti na kuhabarisha watu kiasi cha fedha kilichoingia. Mashaka yanaweza kuwa, je, kiasi alichokitaja ndicho kiasi sahihi cha fedha ambacho kimeingia? Kwa hiyo katika hali hiyo watakoenda kumshitaki kwa maana ya jamhuri mahakamani, wataeleza kwamba je, uliwezaje au ungewezaje kuthibitisha kiasi ulichojipatia ni kiasi fulani na ukakipeleka kwa wahitaji kihalali bila kuweka mapunjo ama kuichukua hiyo fedha. Lakini pia atakuwa na majibu ambayo atapaswa kuyajibu juu ya alifuata sheria gani ambayo ilimpa nguvu na mamlaka ya kufanya hivyo. Habari ya kusema nia njema au wema, mahakama wanasema haina macho, wema au nia njema hawawezi kuiona kwa yeye tu kuielezea hivyo. Lakini kitu kingine ambacho Niffer kinaweza kikamgharimu kutokana na sheria ni kwa namna ambavyo michango hiyo alikuwa akiihamasisha. Yani kuna klipu za ushahidi ambazo kupitia akaunti yake mwenyewe alikuwa akiongea, akionekana akiwahamasisha watu watume hizo fedha. Lakini pia alinukuliwa akisema kwamba kuna fedha ameshatoa, ametuma, na hakueleza kwamba alitoa na alituma kwa nani kiasi hicho cha fedha, na kuomba makampuni ya simu yamuongezee uwezo wa kutoa fedha nyingi zaidi, kwa sababu fedha zilizoingia ni nyingi na utaratibu wa namna ya kuzitoa kuna limitation ya milioni 5 Kwa siku, kitu kama hicho, akataka ifike hata angalau milioni 50. Unaona kwa namna gani ambavyo alikuwa anapata fedha nyingi katika hiyo programu aliyoifanya. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahisi ameonewa, wanaweza wakaona kwamba kilichomuonea Niffer ni sheria na sio kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hii inatakiwa iwe sehemu ya watu pia kujua kwamba kuna wakati ni sheria ndo zinazoamua na sio matamko au matakwa ya viongozi wakubwa kama ambavyo Waziri Mkuu ameagiza. Na hii sasa inatakiwa iwe challenge pia kwa watumishi wengine walioko chini kwamba hadi Waziri Mkuu ameliona hili, wao wamechukua hatua gani kuzuia au kutoa elimu zaidi, pia watu wafahamu kwamba hichi kinapaswa kufanywa na hichi hakipaswi kufanywa, na ukitaka kukifanya inapaswa ukifanye kwa namna gani. Mimi ni mwanafalsafa mweusi. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.